Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Bilioni 1.2 za mng'oa Michael Sarpong Yanga, bilioni 1.2 za mng'oa Michael Sarpong Yanga. Dili limefichuka rasmi kuwa klabu ya Yanga ipo tayari kumwachia mshambuliaji wao Michael Sarpong endapo tu kama kuna timu itakuwa tayari kulipa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kumsajili. Sarpong mwenye uraia wa Ghana alijiunga na Yanga Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Rayon Sports ya nchini Rwanda katika usajili wa dirisha kubwa msimu huu wa 2020-2021. Chanzo chetu cha uhakika ndani ya Yanga Sports Club kilicholiambia Sport Extra kuwa kabla ya mshambuliaji huyo kuja Yanga alitakiwa kujiunga na moja ya klabu kutoka nchini China kwa shilingi bilioni 1.5, lakini dili hilo liliharibika kutokana na uwepo wa janga la corona. Hivyo kama Wachina hao watamuhitaji tena itabidi walipe shilingi bilioni 1.2. Sarpong kabla ya kusajiliwa na Yanga alikuwa anahitajika na timu nyingi ndani na nje ya Afrika. Kuna timu kutoka China ilikuwa tayari kumsajili kwa fedha ndefu zisizopungua shilingi bilioni 1.5, lakini dili hilo lilikwama kutokana na uwepo wa janga la corona. Ila kama kusinge kuwepo na janga la corona, basi Michael Sarpong raia wa Ghana angekuwa akipiga ligi ya China. Wachina hao bado hawajakata tamaa kumhitaji Michael Sarpong, kwani wanamfuatia kwa ajili ya kujaribu kumsajili tena. Yanga wanaweza kumwachia Michael Sarpong, lakini itawalazimu kumnunua mshambuliaji huyo kwa shilingi bilioni 1.2, kilisema chanzo hicho. Hiyo ndo story ambayo inahusiana na Michael Sarpong, raia wa Ghana ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Young African aliyesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa mkataba wa miaka miwili, kwamba kuna klabu kutoka China ilimuhitaji kabla ya kujiunga na Yanga, japo kwa sababu ya janga la corona ndio hivyo dili likawa limefeli, lakini naambia kwamba klabu hiyo haijakata tamaa, bado inamhitaji mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga. Na unaambiwa Yanga Sports Club wamesema kama klabu hiyo itakuwa serious kabisa kumhitaji mchezaji huyo, basi dau lake ni bilioni 1.2, japo ile timu mwanzo ilikuwa imeweka dau la bilioni 1.5. So ukiangalia hapa usajili wa Michael Sarpong kwa Yanga, kama ukifanikiwa, Yanga Sports Club watanufaika kwa asilimia kubwa sana. Je, unahisi kwa uwezo ambao anaendelea kuonyesha thamani yake ndivyo inabidi kuwa au ndo hivyo? Kwa sababu nchi za nje wao hawaangalii hiki wala kile, ila wao wanachokiangalia ni nani wanamhitaji na wanajua kuwa kwenye ligi zao labda ataweza kufanya vyema zaidi. Unahisi ni kweli Michael Sarpong akiwa kwenye ligi za China anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo amefanya katika ligi ya Vodacom Tanzania? Basi unaweza ukashare maoni yako pale comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.